Sasa bana braza,
Mm. Eh.
unaambwa kisicho na tefu, kisicho na tefu kakirungwa.
Mm. Mm. Eh. Ah, what na bitsefu?
Tefu amba ni steki.
Oh, steki.
If it doesn't have stake, it doesn't make sense.
Eh. Oh. Ah, nimekuelewa hapo kwa tsefu ndio kidogo.
Tefu ni steki.
Eh, oh, ni steki.
Ah bwana.
Ah, mnofu.
So kikiwa na mnofu kitapiganiwa.
Eh, kitapiganiwa una ponsi.
Yeah.
Una ponsi.
Yaani hiyo inamaanisha tu kwamba yani mtu apiganii mahali ambapo hapati faida.
Eh. Kabisa.
Lazima aone kwamba kuna faida kwanza ndo apapiganie.
Mm. Eh. Ah, una ponsi. Una ponsi. Una ponsi baba.
Shika njera eh.
Una ponsi.
Kwa hivyo ukiona uko na mtoto wa kiume, yani uko na boyfriend
Mm. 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 Ehe.
ambaye ako na kitu,
Mm.
ni mzuri, ana malengo,
Ehe. Ehe.
sio kwamba ni wewe peke yake ambaye unamhitaji.
Eh.
Kuna wengine pia somewhere wanamtamani.
Eh. Kweli. Ah, hilo basi ndo bonge la ponsi.
Hiyo ndio bonge la ponzi.
Eh.
Same way pia ukiwa uko na girlfriend ambaye she's pretty, independent, wonderful, smart and intelligent, sio wewe peke yake ambaye unamuona na hivyo vigezo vyote.
Eh. Mm. Kabisa. Ehe. Mhm. Kabisa kabisa. Kweli.
Kuna watu kibao ambao wanamuona na hivyo vitu na wanamdaga.
Mm. Na wanamdaga. Eh.
What nabi kumdaga?
Kumdaga ni kumtaka.
Ehe.
Eh, wanamdaga ndio kumtaka.
Safi.
Eh, safi sana baba.
So usifanye upuzi hapo ukamluzi, kwa sababu uenda ukimluzi ikawa ndo sore.
Mm. Mm. Eh, utatafuta mwingine kama huyo na utampata.
Kabisa,
Utatamani arudi na hatarudi.
na hata rudi.
Maanake atakuwa pengine ndo amepata mwingine.
Na kuja hapo kwa huyo mwingine sasa.
Eh.
Wajua uliotafita ambao kimpango fulani hivi nimeufanya fanya hivi, hata specimen moja au utafiti ni wewe.
Eh. Eh. Ni mimi.
Ah.
Mimi nina nini?
Wewe usijali.
Ehe.
Usijali, utapata kujua labda pengine unahusika katika utafiti.
Kivipi?
Hatulizungumza hapa juzi, juzi kati tu.
Eh. Ehe.
Kile ambacho nakifanyia kibaya ama kile ambacho namfanyia kibaya yule mtu ambaye uko naye sahihi, yale matukio ambayo unampiga sahihi, yule mtu ambaye anamtaka kule nje anasubiri apate chansi afanye kinyume cha yale matukio.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm. Kabisa.
Na negeti, si unampiga wewe?
Nakupata baba. Eh.
Basi kama ukijua wazi kwamba kuna mtu kule
Eh. Anataka mchukue.
anataka mchukue mmasaji.
Eh, we. Piga massaging.
Umeumia wapi baby? Hilo lipuzi limekupiga wapi?
Eh.
Mnasukumbwa vizuri hapo.
Eh. Eh.
Unasukumbwa huku unapigwa makisi tu. Mwa, mwa, mwa.
Eh. Eh. Eh.
Unampikia mashendea huko.
Eh.
Ah bwana. Akitoka kenda huko kwengine.
Na ponsi.
Bwana wewe wa kwanza kusema nina poti.
Ano mimi nakupoi. Mimi nakusikiza, nakubaliana na wewe.
Why are you being selective?
Ah, mimi ponsi zako zote ziko sawa. Ah.
So, ukimpikia mashendeha yule mwanamke huko nje ambaye alikuwa anamtamani, anataka kumwahi huyu mtu,
Eh. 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 Ampikia mapochopocho.
anakuja kumpigia tu once, anapagawa,
Anapagawa. Una ponsi.
si ndio?
Una ponsi, hiyo pia ni ponsi.
Unaombwa namba, unakataa.
Eh. Kabisa.
Si namba ya simu, namba ya mchezo.
Mm. Eh.
Kila siku wa mtu anakuomba namba na ni mtu wako, mnahusiana, lakini kuna time namba humpatii, unakaba.
Eh. Unakaba. Na jamaa mwenyewe ni nambari 6.
Chato King.
Eh, kabisa.
Kuna mahali ataenda pewa namba zote.
Ehe.
Ah.
Ah, ah.
Unataka midi?
Hapo kwa namba zote rekebisha kidogo.
Unataka midi?
Eh.
Akili yako mbovu. Unataka midi? Unataka leki? Unataka sijui wapi?
Eh.
Unataka cheza kote. Unageti hai.
Ah.
Wewe ni mkudazi.
Eh.
Ona mpaka unakolwa.
Ah. Ina big ba, ina big ba, ina big ba.
Inashongolwa.
Ah.
Humpi hela.
Kabisa.
Kuna mwamba huko.
Atampa 70.
Wala siku hizi wanaume ndo wanapewa hela siku hizi.
Eh, wanapewa hela kweli, wanaume wanapewa hela.
Ah. Pewa hela. Na tengeneza mahesabu yako pale, unakuwa mbele mbele.
Ah, kabisa. Eh.
Eh?
Hauna
Oho, yeye mwanaume ndo anafaa kunipa hela.
kunipa hela. Hanipi kivipi?
Hanipi ki? Eh. Wewe mwanaume wako ndo anaenda nunuliwa huko mazawadi ya gali gali.
Utasikizwa wewe ama utasikizwa yule?
Utasikizwa wewe ama utasikizwa yeye?
Unaenda nyumbani kwake unakuta vyombo ni vichafu, huoshi.
Eh. Eh.
Unaenda nyumbani kwake unakuta kwamba huyu mwamba ana nguo chafu, hutaki kufua.
Ah, wanasemaje wajua?
Eh.
Eh. Not unless I'm a wife, I will never do housewife duties.
Oh.
Eh.
Hawezi kukufanyia usafi kabisa.
Lakini anataka yeye, anataka umgharamie.
Aende saluni na anunuliwe nguo mpya na viatu vipya. Hivyo hizo duties pia ni za bwanake mtu. Na wewe sijakuoa.
Eh.
Mbona nikufanyie hayo majukumu?
Eh. Kabisa.
Shindwe pepo.
Shindwe pepo.
Sopolopolusion.
Mtoto wa kike anakufanyia mambo yote yale. Kwa mfano, akifika nyumbani anakuoshea vyombo, kila kitu huko, nini nini, anakusafishia.
Mwanzo tena kwambia baby, hebu acha fungua mahali fulani, leo naja.
Mimi ninasafisha.
Anakwambia tu mimi leo najisikia ukifika nyumba inanukia vizuri bana.
Lakini huyo mtoto wa kike anakwambia 2,000 tu za saluni.
Eh.
Na akisukwa yeye ana kalelo bumbunda kwa 3 good weeks.
Iya.
Ati mimi nikufanyia yote kwani wewe nishakuoa.
Ehe.
Atapata mchiziboti.
Atamfanyia.
Atamfanyia vitu kama hivyo.
Utajuta.
Utajuta.
Una points hivi vitu vyote umezungumza bro, nakubaliana na wewe.
Ah. Kabisa.
Hutaki kufanya hivi vitu vyote na ni jukumu lako kama mpenzi wako.
Ah.